Tutosheke na pahali tulipo. Kuna wale wanazo, kuna wale wanaruka na hiyo mandege, wanasukasuka na mandege, lakini dawa zimejaa mfuko, dawa, they are sick. Kuna wale walikula pengine 20,000, 100,000 breakfast. Tuko nao hapa Kenya. Kabla ya kwenda mkutano walikula 100,000, walikula 20,000 breakfast, wamebebwa na ndege inalipwa 600,000. Yeah? Wanashuka, wana security ya kutosha. Lakini sisi hapa kanisa hii ya AIC, kuna yule hakukula, kuna yule hakukula hata uji, kuna yule hakukula mandazi, kuna yule alikula shilingi 150, 20, lakini kwa Mungu tuko sawa sisi wote. Hautakosa kukufa. Tulikula 100,000 breakfast, ulibebwa na chopa. Nothing like that. We are all the same. Tumeona watu wakikuja na wanaenda, wanakuja na sisi ni wapita njia. Maisha yetu haiko hapa duniani, maisha yetu iko wapi? Mbinguni. Ama si namna hiyo? Unaamini siku itaenda mbinguni? Hebu nione mikono wale wanaamini itaenda mbinguni. Yes. Na ndio mnasikia mimi nasema kitu mbili tu. Nimebakisha mambo ngapi? Mbili. Kusema ukweli na kujipanga kwenda mbinguni peke yake. Yangu si ile ya rais ya tatu, ya tatu yake ni kali sana. Eh? Akisema mambo ni tatu, mimi naona watu wanaanza kuingia chini ya kiti. Eh? Na wale nao wanarukaruka na ndege huku, wajue wako hapo kwa sababu ya kura zenu. Let's not forget that. Na wale hawajui hiyo, naomba watubu, wajue madaraka walio naye ya kupanda mandege, madaraka wako naye ya kushiba na kutukana watu wengine, kutukana viongozi wengine. It is not you, it is about the public. Wanjiku walimweka hapo kwa kura zao, na mnahitaji hii kura zao ama hawahitaji? Kwani sisi hii watu tuko kwa uongozi tumekuwa kama ile naita nini kwa Kikalenjin Kikuyu tunaita ngege. Unaita nini? Eh? Ngege. Ile kitu kanakimbianga. Tore. Basi tusikuwe kama tore. Anakimbizwa na simba, akifika pale anasawa, anaanza kula nyasi. Anakutwa na simba wapi? Hatutaki tore. Tukue watu tunakumbuka tumewekwa kwa madaraka na hawa watu dhuru Mungu. Kwa sababu pia Mungu akikataa hatungekuwa wapi? Hapo. Sasa wacha nikwambie, mnaona watu wakuje hapa, mimi iko baraka nyingi mchungaji. Sasa unaniona hapa, utaona watu appointment kutoka next week watakuja hapa. Kwa sababu wakiona nimeenda pahali, sijui wanaonaga namna gani, wanaona baraka za Mungu ama nini, mtaona hapa. Lakini wakuja na mambo mazuri, sio propaganda, sio uongo, na wasikuja kupiga rais wetu, si ndio? Wacha rais afanye kazi yake. Hata gavana wacheni afanye kazi yake. Si mtu akiharibu utakutana kwa kura namna hiyo. Sasa mimi nilisema juzi kitu kidogo, nikasema si tulikuwa na Kinuthia Mbugua alienda one term, si ndio? Tumekuwa na Lee akaenda. Nimesema gavana ambaye tuko naye akitaka kwenda tamu ya pili aheshimu viongozi na aheshimu watu wote. Ukitaka kuwa mkubwa mchungaji, mimi nimehubiriwa sana kwa kanisa na kitabu ya Mungu imesema ukitaka kuwa mkubwa ukuwe mdogo kuliko wote, ili Mungu akuinue. Hii mambo ya matusi, hii mambo ya madharau, mambo ya pesa, mambo ya kifua, it will take us nowhere. Kama rais wetu anakutana na kila mtu na anaongea, anapea kila mtu kazi, sisi ni nani? Si tufuate hiyo barabara? Ama si namna hiyo? Tumesikizana? Basi mbili mbili, alipanga laini. Hiyo mnakuja na hapo jengo ya 300 alipanga laini. Kwani mbeleni kabla achaguliwe walikuwa wapi? Walikuwa wanapeana hiyo pesa? Kwa nini wanapeana sasa? Kwa sababu ni ile yaani wameiba. Lakini kwa sababu tuko na taabu, usikose kuchukua, chukua. Uchukue, lakini pale pale wapi? Pale wapi? Basi Kwa Kikuyu tunasemaga handu haria pahali pale. Ikifika mseme hatutaki pesa ya kupangishwa laini. Kwa sababu ukienda kwa katiba yetu chapter 6 it doesn't allow. Mimi naona wanapiga mwingine, napiga senator, ati senator ni mlevi, ati senator ni nani? Kwani mchungaji wewe ukihubiri hapa, kwani hapa hakutakuwa watu watakuwa wachungaji? Itakuwa ni hasira ama ni furaha? Si ni furaha? Mimi naomba gavana wetu, give respect, watu watakupa heshima, na mimi niko tayari kuwashikanisha nyinyi yote, tukae pamoja. Mimi ni baba ya nyinyi yote, ama si namna hiyo? Unasikia rais nasema mzee wa boma, na niwaambie mimi nasukuma rais sana, nataka tupewe zawadi ile tulifanya uchaguzi bila kumwaga damu hata tone. Sisi tumekuja na koti, hatuhitaji kitu zawadi. Akuje hapa stadium atupee zawadi yetu, ama akuje hapa ile kiwanja yake hii hapa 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 hapa, eh? Hii kiwanja inaitwa nini? Kapure. Akuje Kapure apewe sisi zawadi ya kufanya siasa ya amani. Kwanza hapa Kapure, nyinyi mko kabila mingi na hakuna damu imwagika. Hiyo ndio rais anataka, si ndio? Ya mwisho, nimesikia mmejia makanisa nani hadi area hii kasenta hii peke yake hapa hamuna title deed. Na mkitaka title deed mnakimbia mpaka Nairobi. Nairobi wakora ni mingi. Wakati huu mvua ni mingi huko, mtapelekwa na mvua. Hata kama mimi bado nangoja kesini ya tarehe 8 na muombee hiyo tarehe 8 ndio kesi yetu itakatwa siku hiyo. Lakini hata kama haijakatwa, nina uwezo na mimi nasema nitakuja kutangaza hapa hapa title deed zote za hapa kule. Hamutakuwa Nairobi, tutateremsha Nakuru. Hiyo tutazungumza na PS Colin. Unajua PS Colin? Vijana mzuri sana. Na minister wetu mnamjua Alice. Na mimi niko hapo kama mzee hapo. Mzee hapo anaambia hapana. Hii tutateremka kwa sababu nyinyi wengine hata kama hakuna ticket, utaenda mguu hapa mpaka ofisi yetu ya Lands uweze kufanya search, uchukue title yako urudi nyumbani. Na sasa niwaambie, kwa sababu hiyo inagusa watu wetu wale wanasikiza huko. Watakuja hapa bio kusema tunaleta title, tunaleta title. Sisi tunakuja wakilete ni sawa, lakini iko ofisi yetu. Hii title ya Nairobi iko katika national government. Na itakuja wapi? Na itakuja hapa. Si ndio? Sasa mimi ni segment kwa sababu naenda kazi nyingine, na washukuru sana. Sasa mkiniona hapa mtaa mtaa, watu ambao wanatoka sehemu zingine. Kama umetoka Central, kama umetoka wapi Nyanza, kama umetoka Eldoret, kama umetoka Nandi, ukija hapa heshimu viongozi wa hapa. Msikuja mwatuletee nyep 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 nyep. Sisi tunajua kukaa na tunajua kusameheana. Tengenezeni kwenyu. Sisi hatukuletewa umoja kukaa pamoja na mtu, tuliletwa na mtu. Tulitengeneza sisi wenyewe, tukasema tukae pamoja. Kaiga sisi. Eh? Kama kaiga sisi kwa mkono njema kabisa na mnajua kabisa. Eh? Okay, bye bye. Bye bye kabisa eh. Mungu awabariki kabisa. Asante sana.